Naitwa Beno Adi Mgomera.
Bernard?
Beno Adi Mgomera.
Sawa sawa, wewe ni shabiki wa Simba bila kuuliza, ndio?
Ehe.
Naona hapa.
Yani kila kitu yani hapa niko na Mo mwenyewe, alafu niko na Miksoni.
Naona huyu ni Miquissone eh?
Huyu ni Miksoni.
Bwana huyu ni Miquissone eh?
Mgaru kumlazwe.
Huyu Mgalo eh? Sawa sawa.
Miquissone ndio huyo hapo.
Miquissone ndio hapo unanizibia, unaziba kule kwa DJ wangu. Sasa nataka tuongee kidogo kwa wewe namna ulivyofikiria. Jana tayari Yanga amekata tiketi kwenda fainali ya kombe la Azam Sports Federation. Yanga anamsubiri mshindi wa leo. Na Yanga wanasema hivi, tunawataka Simba.
Mechi ya jana kwanza ni friend mechi. Mechi ya jana pili ni ya utangulizi. Mechi yenyewe ni ya leo. Jana Yanga amelazimisha tu kumfunga biashara. Mwenye kombe lake ni Simba. Sasa yeye ametangulia kufanya nini? Maana Simba ndo bingwa mtetezi wa hili kombe na mwenye kombe lake na Yanga. Maana sheria, tukifuata sheria unaruhusiwa kumrudia mke wako kama uliachana naye. Maana fainali yawezekana, sio yawezekana, ndio inawezekana. Simba na Azam, Simba na Yanga. Sinamrudia mkeo.
Kwa hiyo kwamba Simba mnawarudia Azam, mnarudia Yanga.
Yanga tunarudia. Tuliwapiga chuma nne, tuliwapiga chuma nne. Kwanza tulianza kumlazi kidogo.
Bila shaka.
Kauze Chips alikuja akapigwa tatu.
Ni kauza chipsi?
Kauze Chips.
Kauza chipsi ndio taratibu taratibu.
Kauze Chips si Kauze Chifu ila Kauze Chips.
Kauza chipsi.
Alikula tatu.
Na nyinyi mkala ngapi? Tusikimbie matokeo. Nyinyi mkala ngapi?
Ngoja mimi naongelea uwanjani kwangu.
Hapo, twende.
Alikula tatu nyumbani kwangu hapo. Akaja timu ya Ikuru sijui Dodoma Jiji akala tatu. Ikaja timu ya Namungo mheshimiwa fulani sasa kumtaja akala tatu. Akaja Ruvu Shooting sio mwenye simu nyingi zingine mbovu anaenda kuchukua kwa mafundi simu tatu, yeye akala tatu, au sio?
Masau Bwire huyo.
Sasa tukaruka kidogo tuseme kwa sababu nyinyi mnatulinda sisi wananchi polisi, mtakula moja cha nguruwe watoto 12. Tukaanza na 4-4. Kwa kuwa tumeanza na 4-4 na leo humu ndani 4, wakati dada zao wametangulia kutusubiri sisi kumsubiria mmeo atakula chuma tano. Mara ya kwanza alikula 4.
Na mara kwanza alikula nne ile safari.
Atakula tano.
Sasa ngoja mzee. Sawa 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 sawa, sijamalizana na wewe. Bwana, huu ni mji wa Songea. Umerindima, umependeza mashabiki wa klabu ya Simba na timu nyinginezo wapo Azam na vinginevyo. Wewe jeuri, kiburi cha kujinasibisha kwamba leo mnakwenda finali unakitoa kwenye eneo gani la akili yako?
Kwa sababu uwanja kwanza ni wa nyumbani kama Simba au sio? Tumeshauzoea. Azam amezoea kulamba askrimu, Simba amezoea kupiga mpira. Kuelewa humu ndani gongo zuruku, Chama arudishe katikati, Morrison, gongo namna gani? Penalty, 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 kadi nyekundu inatolewa ndani humu.
Ndani humo. Azam na Prince Dube ana goli 14 kwenye ligi na amesema leo ana shughuli yake hapa ndani.
Dube kuna mtoto anaitwa Onyango. Usimwone umri madevu yale kwamba labda amezeeka. Yule mdogo sana, kijana mbichi. Atapigwa kanzu humu, atatulizwa, hawezi kuona nyavu yoyote ya Simba. Humu Prince Dube mpaka ataomba sabu sabu. Humu ndani atalambishwa humu, ice cream atakula yeye mwenyewe. Sisi humu ndani tunatoka na goli hizi goli 4, alafu tunatoka na point 3. Tunaenda kumfuata mkeo, tunaenda kumrudia mkeo. Mgongo wazi.
Magoli 4 anafunga nani?
Magoli 4.
Mara umeyaona 4.
Haya 4. Kwanza tunaanza na Chama. Agonga moja, sawa eh? Tunakuja na Morrison, apiga moja, sawa, mbili hizo. Alafu tunakuja na Boko anagonga moja, tunakuja na Kagera anagonga moja. Zimetimia. Hapo mabeki Onyango pia amewahi kupiga goli, ana goli zake Onyango. Akienda mbele na yeye akifanya haleluya sisi ame.
Akifanyaje?
Akifanya haleluya sisi ame.
Sijakusikia. Wakifanya?
Akifanya haleluya sisi ame.
Kweli eh? Sasa tunahamisha ukurasa. Nataka Watanzania wakusikie kwa kile kwa vizuri sana. Tuko live mubashara kabisa hapa kutoka Bona TV. Tumetoka Dar es Salaam mjini kuja hapa kupata kila kitu kinachoendelea. Kwenye ligi kuu mnaonekana tarehe 3 mwezi wa 7 Jumamosi ijayo.
Sawa sawa.
Hao losema hao mnakutana na wasafari wamesema hivi wana nini, wana jambo na nyinyi.
Safi. Kwanza tunashukuru, asante Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wametuwekea tarehe 3 na Yanga atakula 3. Atakula 3 kwa sababu wametuwekea tarehe 3, na wasikimbie kama walivyokimbia, kwa sababu wao walivyoona tu kwamba tayari mnyama anaingia wakaamua kukimbia. Safari wasikimbie. Na tunaomba mheshimiwa, mchezaji atakayekimbia uwanjani apigwe pingu, awekwe ndani miaka 30 mpaka kipaimara, harusi zote ziishe, ubatizo, ndipo watolewe.
Nipo.
Ndipo watolewe.
Sasa mzee mwenzangu, wewe unaizungumza Simba yako kwa jeuri sana, na ubingwa vipi al vipi?
Tayari.
Mara ya 4 hii.
Na tunaomba TFF ikiwezekana hiyo tarehe Tarehe 3, tarehe 4.
Tarehe 3 mwezi wa 7.
Tarehe 3 umenichanganya hapo nisema.
Ubingwa mara ya 4 inamaanisha.
Mara ya 4. Tunaomba kombe lije kabisa. Yanga tutakafanya haleluya ame kwa Yanga. Tukabidhiwe tushikane na mikono na Yanga.
Mshikane.
Mikono na Yanga.
Sogea kidogo na usalama. Mimi sijakuacha wewe. Tunapisha gari. Eh bwana, haya ni maeneo ya mji wa Songea. Jamani, tuwapishe kidogo, tuwapishe. Oya miguu hii, miguu inaua hii, inaua miguu. Oya tupishe, tupishe. Tuondoke, tuondoke. Mdogo mdogo chifu, mdogo mdogo. Nakubali. Eh bwana, hili ni gari limebeba msafara wa baadhi ya viongozi wa Simba unaona. Haya, njoo VIP, njoo VIP tuende kuzungumza, sijakumaliza. Umesema kwamba mnataka mpeane mikono na Yanga siku hiyo?
Yanga siku kombe limewekwa pale, kamwali imewekwa pale. Yani kwa mara nyingine wanashikana na mikono na Yanga kwa sababu sisi ni mabingwa, machampioni sisi kimataifa, klabu bingwa sisi. Tumefika robo finali, Yanga hajawahi utoporo vyura hawa.
Eh bwana, hamna shabiki wa Yanga hapa? Shabiki wa Yanga hamna hapa? Eh bwana, hamna. Hii hatari.
Huku Songea mkoa wote wa Ruvuma, mashabiki wa Yanga wako wanne tu na humu ndani wameingia. Wamekuja kuishangilia Simba.
Mashabiki wa Yanga wamekuja kushabikia.
Wamekuja kuishangilia Simba ndani mo. So Azam wamekuja kuishangilia Simba mamluki yani. Sisi tumewakataa.
Mmewanunua.
Tumewakataa. Kwa hiyo wamelazimisha wameingia. Kwa hiyo humu ndani kinachofanyika wanasubiri tu, yani kwamba ikitokea Azam go ndio washangilie, lakini haitatokea kwa sababu tayari sisi baada ya dakika 20 tutakuwa tuna goli moja kwanza. Kwa hiyo lazima watatoka humu ndani wamenuna.
Wameondoka manuna. Eh bwana, umechungulia wapi mechi?
Usiku sisi watu wakubwa usiku
Ni watu wakubwa. Umechungulia? Eh?
sisi usiku.
Haya wewe sogea hapa, unaipenda sana mic yangu. Sogea hapa. Sasa huyu umemsikia mwenzako ametamba. Jina lako nani nikumbuke tena?
Benwadi Vintani Mgomela au aka MC Beno Masauti, MC Loa Sizo, Mbinga tizi mbizi, Mbinga tizi nenga, nenga nenga Beno nenga.
Eh bwana sasa wewe mzee mwenzangu na wewe ni shabiki wa Simba, si ndio?
Simba damu.
Jina lako nani? Hii usishike.
Naitwa Deo Nigano.
Leo ni gani? Unatoka maeneo gani hapa Songea?
Kena Manguli, saizi nipo Ruvuma.
Wewe unasemaje game ngapi ngapi leo hii?
Hii game ya leo tunashinda, nina uhakika tunashinda 2-0.
Kwa hiyo sio nne kumbe. Sio nne za jamaa. Jamaa akasema uongo eh?
Sawa uongo, tunashinda 2-0.
2-2.
2-0.
Njoo hapa, njoo hapa. Leo ndo mtasimama na mimi mpaka jioni. Mambo vipi?
Safi safi.
Jina lako nani?
Naitwa Emmanuel Levi.
Emmanuel Levi.
Ndio ndio.
Shabiki wa Simba. Kutoka wapi wewe?
Damu damu. Kutoka mbingu mbinguni.
Eh bwana, kutoka Mbinga mbinguni.
Ndio ndio.
Hii hatari. Sasa wewe umetoka mbinguni kabisa.
Ndio ndio.
Umetoka kwa Bwana, si ndio?
Ndio ndio.
Bwana Yesu anasemaje huko?
Bwana Yesu asifiwe milele amina.
Bwana Yesu mbinguni anasemaje?
Huko amani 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 tu.
Amani kabisa eh?
Amani amani.
Sawa, tuanze kuzungumza na timu yako ya Simba. Wenzenu wametangulia mguu mmoja Kigoma na Yanga wamesema kabisa kwa pira lao lile la jana, nyinyi hamna sehemu ya kupona hiyo fainali. Manake kama mtachukua VPL wenyewe wanasema wataishi na nyinyi kwenye ngoma ya fainali Kigoma. Wewe unasemaje na chama lako?
Baba, mimi najiamini 100%. Yanga msindikizaji anatusindikiza sisi. Simba baba lao hawatuwezi. Iga ufe baba.
Wanasindikiza tu.
Iga ufe.
Wewe tuisina alivyowasha jana vile hukukuona au jeuri?
Baba, goli moja intishi baba.
Umeshaona goli ngapi?
Mimi kama kawaida 3-0 4-0. Uliza ujibiwe.
Uliza ujibiwe.
Ndio ndio.
Basi.